Kuvumilia kwa dakika 90 au ataendelea na mpango wake huo huo ambao ameanza nao, kwa sababu tumeona namna ambavyo anaanzisha mabeki watatu wakati na Franks wakiwa na Shabalala pamoja na Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo jinsi ambavyo wataweza kujilinda na kutengeneza mashambulizi mengine ili kujihakikishia ushindi ni kazi ya Kim Poulsen na wachezaji 11 ambao wameanzishwa katika kikosi cha Tanzania.
Goli la mapema lilikuwa linahitajika sana Mzinga, na tulisema lazima tuwa surprise yao kwa mfumo utakaoingia nao.
Ya kabisa, hapana shaka. Unajua kuna mfumo afu kuna plan ya mchezo. Plan ya mchezo ni tupate bao la mapema kwa ajili ya kuwaondoa mchezoni wapinzani, na nyakati rahisi kupata bao ama nyakati hatari kupata bao ama kuruhusu bao ni nyakati wakati mpira unaanza, zile dakika 10 za awali ikiwa mpira unaanza, lakini pia dakika 5 kuelekea mapumziko, lakini pia dakika 5 baada ya kurejea mapumziko, lakini pia dakika 5 kabla ya mchezo kumalizika. Lakini pia pindi ambapo munafunga bao ni hatari kuruhusu bao na nyinyi. Kwa hiyo hizo ni dakika za kuziangalia sana unapocheza mchezo wako kwa kochi yoyote. Sasa hapana shaka kwa Tanzania, kwa namna ambavyo Benin walicheza mchezo wa kwanza hapa, ilikuwa ni timu ambayo kwenye dakika takriban 15 za awali walitoa presha kubwa sana wakilisakama lango la Stars. Mlengo ulikuwa nini? Ilikuwa wafunge bao la mapema alafu warudi nyuma waje kujihami na watashambulia kwa counter attack, mpango ambao mpaka dakika ya 15 hawakufanikiwa kupata bao la mapema. Kwa hiyo wakaamua kurudi nyuma, wanakuja na option ya pili. Sasa tunarudi nyuma alafu tutashambulia kwa counter attack. Huo ndio ulikuwa mpango. Lakini kwa Stars leo anapopata bao la mapema, ingawaje mchezo tuone, lakini plani ya haraka ya mwalimu hapana shaka ilikuwa ni kupata bao la mapema, bao ambalo litakwenda kuwaharibu kisaikolojia Benin kiuchezaji. Bado mchezo haujaisha, bado kuna dakika nyingi sana ambazo chochote kinaweza kikatokea, kwa maana ya Stars kuongeza ama Benin pia kupata bao, yote yanawezekana, lakini mpango wa kwanza wa mwalimu umefanikiwa. Sasa baada ya mpango wa kwanza kufanikiwa, kwa maana ya kupata bao chini ya dakika 10, what next?
Mm.
Munafanya nini? Munajua kitu gani ambacho munakihitaji? Munajua kitu gani ambacho munatakiwa kukifanya? Ni vitu ambavyo mwalimu inabidi avitrain katika training camp kwamba tutakapopata bao inabidi tu react hivi. Sasa reaction, mara nyingi timu zinakosea kwenye kureact. Wanapopata bao huwa wanarudi chini kwenda kuwa compact katika safu yao ya ulinzi, ili mradi wasiruhusu tena mianya, kwa sababu yani automatic timu ambayo imetanguliwa au imetangulia kupata bao kisaikolojia wanakuwa na mind ya kulilinda zaidi bao, hususan michezo hii ya magroup ya makundi hii, wanakuwa na mind ya kujihami zaidi, na timu ambayo imetanguliwa kwa maana ya imeruhusu bao la mapema mara nyingi inakuwa na mind ya kushambulia pasipo na woga, kwa sababu kama wataamua kudefend maana yake itakuwa worthless, yani una defend kitu gani ikiwa tayari mmeshatanguliwa bao? Kwa hiyo mara nyingi unaona nakuwa na ile power ya kisaikolojia, wanakuwa na power ya kushambulia zaidi. Kwa hiyo kwa sasa tunatarajia kuona mchezo tofauti, yani pindi ambapo labda tutajiunga kutoka Cotonou.